Hivi mtu anayetakiwa kuishi duniani ni mwovu na mtu mwenye uwezo wa kifedha ama kielimu? Na kama ni hao tu, kwa nini Mungu huamua kuwaacha maskini na tajiri na huamua kuwanyeshea mvua wema na wabaya? Hiyo taipata katika Mathayo 5:45. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake na alitaka kila mwanadamu afanane naye. Swali ni je, kweli twaweza kuwa kama Mungu? Jibu ni ndio. Biblia inasema ninyi ndinyi miungu. Ni kitu gani kinaleta matabaka duniani? Labda unaweza ukajiuliza swali, ni kitu gani kinaweza kikaleta matabaka duniani? Kinachoweza kuleta matabaka ama utata ni vile mwanadamu anaishi kinyume na maagizo ya Mungu yatakayomfanya mwanadamu afanane na Mungu. Unakwenda tofauti na vile Mungu anavyotaka. Ndio maana matabaka hutokea, kwa sababu mwanadamu yeyote ana roho ya Mungu ndani yake, na kama akikiuka yale mapenzi ya Mungu ni lazima tu kutofautiana kuwepo, kwa sababu kuna mmoja atataka atende mapenzi ya Mungu na mwingine atataka afanye mambo yake. Kusudi la Mungu la kuwanyeshea mvua wema na wabaya ni ili wale wabaya wabadilike, ili Mungu afurahie dunia na kazi zake. Kusudi la kunyeshea mvua wema na wabaya si kuwanyeshea tu waendelee na uovu wao, bali kusudi la Mungu kuacha mvua inyeshe, kuwapa jua wema na wabaya, akawaacha wote waishi. Lengo lake anatamani kwamba yawezekana kuna siku moja wakabadilika. Imefikia mahala Injili imerahisishwa na watu na wanadanganywa na kuambiwa ukimtolea Mungu utakuwa tajiri ama utabarikiwa. Hawatumii utakuwa tajiri, wanatumia neno utabarikiwa. Wahubiri wameacha kufundisha iliyo kweli. Wameanza kuwatumainisha watu mambo ambayo si sahihi ama si ya kweli. Wameacha kuambia watu kwamba mtu atengeneze njia yake mbaya alionayo na afanye kazi za mikono, aache kutumainia mambo ambayo siyo yale ambayo mtu anaambiwa utabarikiwa, utafanikiwa, utanunua gari. Na huyu mtu imefika mahala amebaki amekaa tu, anasubiri kuna siku yake atabarikiwa. Amepanga foleni kwamba na mimi siku yangu itafika. Kumbe wewe kuwa na uwezo wa chochote kile ni kufanya kazi zako za mikono, na Mungu hubariki kazi za mikono. Akijitokeza mtu anayetengeneza njia jangwani, yaani anayeongea ukweli, utasikia sauti za wahubiri wanafiki waliojaa hila huanza kusema, oh, hana hekima, mara anataka kusababisha vita ya kidini, mara kila mtu na anachokiamini. Hatutakiwi wote kuamini kitu kimoja. Mimi naamini kwamba Biblia hii ni moja tu na Mungu ni mmoja tu. Mungu hana roho nyingi, roho mbaya na roho njema. Kwa sababu ukigusa mahali ambapo panaitwa pa wakuu ama wachungaji ama wenye elimu ama wenye fedha, ukishamgusa huyo tu unajikuta mtu unakuwa hatiani sana. Kwa nini umegusa matakwa yake? Kwa ndio maana pale mwanzo nimejiuliza, je, anayetakiwa kuishi duniani ni mwovu na mwenye uwezo wa kifedha, ama kwa sababu umebandikwa mkono kaambiwa wewe ni mchungaji, Wewe ndio hutakiwi kuonywa ama hutakiwi kukemewa, na ukikemewa, ukiguswa tu kabisa, naanza kusema hapana, huyu analeta vita ya kidini huyu. Huyu analeta hiki, anataka tugombane huyu. Kila mtu anaamini kivyake. Haamini kivyake. Imani ni moja, sote tunatakiwa kuwa watakatifu kama Baba yetu alivyo mtakatifu. Ninachojua kama kuna mtu anaujua ukweli na maisha yake yana mvuto kitabia, sio kihubiri, kitabia, huyo anastahili sana kumfuata na kumsikiliza sana, ili uzuie ghadhabu ya Mungu, ili tuzuie ghadhabu ya Mungu isije katujia. Huyo mtu ambaye kabadilika maisha yake alafu na matendo yake na vile anavyotuongoza tunaona mafanikio nyuma yake, basi huyo mtu anatakiwa kufuatwa kwa staili yoyote, kwa sababu atamfanya Mungu agaili ile ghadhabu yake aliyokuwa nayo ama hasira yake aliyokuwa nayo, anamfanya agaili ili angalau tusogeze siku tuende mbele, kwa sababu ndilo lengo la Mungu. Namwomba Mungu asimame na mtumishi wake nabii anayeongea mambo yanayopingana na mapenzi ya wanadamu. Nabii anayepingana na mapenzi ya wanadamu, alimadam yatawapeleka kwenye maangamizo. Namwombea sana asimame huyo nabii anayepingana na mapenzi ya wanadamu yanayowapelekea kufa. Ingawa huyo nabii atakuwa peke yake, ingawa huyo nabii hawatampenda kwa sababu anavunja mipango na mapenzi ya wanadamu. Na kama anavunja hivyo, watu wengi hawatampenda na hawatamtaka. Mimi ni maombi yangu kwa Mbarikiwa. Najua waweza kuuawa kama baba zako. Narudia tena, Mbarikiwa, najua waweza kuuawa kama baba zako walivyouawa. Na walichoongea chochote kilikuwa ni msaada sana kwa wanadamu, ingawaje wanadamu hawakuweza kuelewa. Na waliopeleka uchochezi huo kwa wakuu, waliopeleka basi ni wachungaji, makuhani na manabii, ndio walioenda kushtaki kwamba huyu mtu anakwenda kinyume, huyu mtu anakiuka sheria, huyu mtu anakiuka hivi. Kwa hiyo walioenda kushtaki ni hao wachungaji. Nasema kwamba waweza kuuawa kama baba zako, manabii waliotangulia. Isikutishe. Narudia tena, isikutishe. Wengine walitupwa kwenye tundu la simba, wengine waliumizwa vibaya, wengine walikatwa vichwa na wengine walikatwa kwa misumeno. Ebrania hiyo 11:32 ukisoma takutia nguvu sana. Wasitudanganye wapenda sadaka kwamba wataenda mbinguni, wakati mashahidi watakaosema tuko pamoja naye, huyu kweli alikuwa mpambanaji mwenzetu duniani, ni wale wale waliouawa kwa mapanga, ni wale wale waliouawa kwa misumeno. Sasa sijui we huyu mwingine ambaye anasema anaenda mbinguni, ye kazi yake ni kuchuma tu sadaka na kuota kitambi na kujenga nyumba. Sijajua mashahidi wake ni wepi, lakini Biblia hii inatuonyesha katika Ibrania 12 ukianzia mstari wa kwanza inazungumza kwamba hao waliochinjwa kwa misumeno, waliokatwa, walikuwa hawaongei mapenzi ya wanadamu. Wale ndio watakaokuwa mashahidi wa kupokea watu kwamba huyu kweli anatakiwa aje huku. Mashahidi watakaokuwa wanahakikisha kwamba huyu kweli ni mwenzetu, kweli alisimama. Na wale wa sadaka sadaka nao wana pande zao watakakoziendea. Nimesema kwamba Mungu akusimamie sana, kwa sababu manabii wako ambao waliuawa sana tu. Na Magufuli mimi naamini hajafa hivi hivi, kwa sababu naona kabisa ile speed iliyokwenda corona corona corona, Maalim Seif kafa, corona corona corona, sijui nani yule kafa, corona corona corona, Magufuli amekufa. Corona ime Sijui korona, korona, korona. Saizi korona imestop, haipo. Sasa sijui ilikuwa inamtafuta Magufuli, najiuliza swali hapo, ilikuwa inamtafuta Magufuli au ilikuwa inamtafuta nani? Yeremia 26 mstari wa 7 anasema, na makuhani na manabii na watu wote wakamsikia Yeremia hapo aliposema maneno katika nyumba ya Bwana. Alikuwa anazungumza nini? Alikuwa anawaambia kwamba msipoacha mambo mabaya, msipoacha dhambi, Mungu amesema atapageuza mahali hapa, atapafanya kama Shilo, ataangamiza kama apendavyo. Sasa manabii wanaopenda sadaka hawataki kuambiwa hivyo kwamba utaangamia, wanasema tubariki. Tubariki hivyo hivyo, tubariki, usianze kutuambia maneno ya hasara hasara, tubariki. Kwa hiyo mwovu abarikiwi, bali anatakiwa aambiwe, kwa sababu ukisoma Yeremia 26 mstari wa pili anasema, Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Alafu sema nao maneno yote ninayokuamuru kuambia, usizuie neno hata moja. Ni wewe tu, usizuie hata neno moja. Sema, sio wabariki, waambie watu, labda watasikia kwa kuambia kwa staili hiyo. Kwa hiyo mimi nikusihi sana, yeyote utakayesikia audio hii inakufanya ugeuke, usiishi katika maovu tena. Sikiliza sauti ya mtu wa Mungu ambayo imesaidia maelfu ya watu na watu ambao hatukuwa sawa, leo hii tunawaza sawa sawa. Tuliokuwa tunawaza hila, leo hii hatuwazi hila.